Food Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko Magomeni sokoni katika tukio zima la mkutano wa waandishi wa habari kwa ajili ya kutambulisha fight ya tarehe 26 knockout ya mama itakayofanyika pale ndani ya viwanja vya Kijitonyama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile niweze kuishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na pia vile vile bila kuiacha kampuni yangu ya Maisha Cashers and Food Life, nishukuru pia ambayo inanisimamia vizuri, na pia niwashukuru vyombo vyote vya habari ambao mmefika hapa, mmeacha kazi zenu na kuja kutusikiliza ili muweze kufikisha taarifa sahihi. Tunashukuru sana kwa kupoteza muda wenu kuja hapa. Nachotaka tukuambia ndugu wa Tanzania, mashabiki, tumejipanga vizuri sisi kama Mafia Boxing Promotion na sisi kama mabondia kwenda kulifanya pambano liwe bora zaidi katika tarehe ya 26 mwezi huu wa 7 katika viwanja vya Science Kijitonyama. Tumejipanga vizuri na tuondoe tu hofu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka siku ya leo kwa kutufikisha salama. Na pia nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na kampuni yangu pendwa ya Maisha Cashers and Food Life. Pia nashukuru makocha wangu wote ambao wananitrain kwa wakati wote, na pia nishukuru uongozi mzima wa Mafia Boxing kuhakikisha jambo hili linatimia, linakuwa sawa. Pia nashukuru waandishi wa habari wote mliofika hapa kujua ni kitu gani nakifikisha. Bwana, mimi maandalizi yangu ni mazuri chini ya fight yangu ya tarehe 26 ndani ya Kijitonyama. Nimejiandaa vizuri mpaka sasa. Yaani hapa sina mazungumzo mengi ya kuambia Tanzania, ila siku ya tarehe 26 kazi itakuwepo.
Kazi itakuwepo
Yaani bora kufa kuliko unyonge, nyuma mbali mbele mbali.
kuliko unyonge.
Kama kawaida hakuna mtoto mdogo kumpewa mandazi, sio watu wazima. Kwa maana bondia anatoka Namibia akafanya mazoezi na mimi nimefanya mazoezi, ya shughuli inaenda kuonekana siku ya tarehe 26. Yaani ndo mwana mtu mpaka nkome. Baada ya kuona mwana akitoa mpaka nkome, yaani ndo mwana mtu mpaka nkome.
Asanteni sana.
Yaani mbuni hizi mbweni natu kufa kuhona mpaka kukoma. Siku ya tarehe 26 ndio ifahamike. Karibuni hayo.
Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salaam. Tupeleke.
Nipende cha kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa maana mpaka sasa hivi tumejiandaa vizuri, hamna changamoto yoyote. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa ufupi tuseme alhamdulillah. Pia nipende kushukuru waandishi wa habari ambao wote wamejitokeza hapa, kwa maana nyie, bila nyie hamna jambo lolote, bila nyie hatuwezi kujulikana na bila nyie hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru pia. Nipende kuishukuru kampuni yangu ya Mafia Promotion, nipende pia kuishukuru kampuni yangu ya Maisha Cashers. Tunapenda kuambia Watanzania kuwatoa hofu siku ya tarehe 26. Huu ni mtoko jamani. Kwa hiyo lazima mje kuangalia ngumi biriani, wanasema ngumi kiazi yai.
Kiazi
Siku hiyo. Kwa hiyo hapa mtu anaguswa hapa, anaguswa hapa, anaguswa hapa.
bati zitalia.
Bati zitalia siku hiyo. Kwa hiyo tunapenda kuwaalika wote. Ndio maana pia kampuni yetu tumeongea nao, viingilio pia wameweka rafiki kwa watu wote sawa. Kwa bila nyie mashabiki kutakuwa hamna jambo. Kwa hiyo tunaomba sana mashabiki zetu mnaotufuatilia, karibuni sana jamani, muje kuona burudani. Na vile vile pia siku hiyo kutakuwa na mikanda kama mlivyosikia jamani, mikanda mingi kwa ndugu zangu wa Tanzania, mashabiki zangu wa Tanga Amboni, mashabiki zangu wa Makorora, mashabiki zangu wa Tegeta, tunaomba mjitokeze jamani kwa wote, kazi kazi jamani.
Asanteni sana.
Asanteni sana kwa maana maskini nguvu ndo mtaji wetu. Shukrani sana.
Mjitokeze kwa wingi jamani, yaani hii ni historia kubwa inaenda kutengenezwa viwanja vya Posta pale Kijitonyama. Kwa hiyo mje kwa wingi, mje kushuhudia burudani, kwa sababu sisi mabondia wote, timu yangu nzima Mafia Boxing Promotion tumejiandaa vya kutosha kuwapa burudani. Kwa hiyo hamtakuja kukaa kinyonge, mtakaa, mtasisimua mwili, mtafurahi siku hiyo mapambano jinsi yatakuwa yanavyoendelea. Na nipende tu kuambia kingine, hamasa zenu ndio nguvu yetu sisi, kwa sababu nyinyi bila kutusapoti sisi mabondia wenu hatuwezi kucheza mchezo mzuri. Kwa hiyo shangwe zenu ndio zinatupa morali zaidi ya kuendelea kufanya vizuri. Mjitokeze kwa wingi, mashabiki kutoka Tanga Makolola, mashabiki zangu kutoka Mbezi Msumi, mashabiki zangu kutoka Magomeni. Najua nilipewa taarifa kuna basi karibia 4 zinatoka Mbeya kuja kunisupport Frank Shagembe. Kwa hiyo siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 hii kesho kutwa kuna basi 4 zinatoka Mbeya kuja kunisupport Frank Shagembe. Shukrani ziende kwa uongozi wa Mbeya wanaoniletea watu kuja kunisapoti, na kuna ndugu zangu wengi wa hapa Magomeni, mashabiki zangu wengi wa hapa Dar es Salaam, muendelee kunisapoti, nguvu yenu ndio inazidi kunifanya mimi niendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo shukrani sana, na nipende, nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kushukuru matajiri wangu bwana. Oh. Nipende kushukuru kampuni yangu pendwa ya Maisha Cashers na kampuni yangu pendwa tena nyingine inaitwa Kanzulendi. Wanatufanyia mambo makubwa sana. Mitoko yetu mnaona tunatoka nayo pale ulingoni, wao ndo wanatutengenezea mitoko. Kwa hiyo shukrani sana ziende kwao. Mashabiki zangu, siku hiyo mtaenjoy. Siku hiyo tuna jambo kubwa sana.
Asanteni sana.
Asanteni sana mashabiki.
Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion. Pia nipende kushukuru kampuni yangu ya Dhahabu Cosmetics, kampuni yangu ya Maisha Kesha. Pia nipende kushukuru makocha wangu wote watatu, Hamis Mwakinyo, kocha Chino na kocha Dozi na kocha Shefad. Mimi sina mengi ya kuongea, ila nawaambia tu Watanzania wajitokeze kwa wingi aweze kuja kunisupport kwenye fight yangu hii. Pia na kujibu swali lako, michezo ipo mingi sana, lakini wajua kila mtu anayechagua mchezo wake jua kuna kitu kapitia. Mchezo huu mimi nimerisk kuelekea kwa baba yangu, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti kwa alipo. Nadhani nyote mnamjua Magoma Shabani. Mchezo wa ngumi sio kama mchezo wa redi au mchezo wa mpira. Ngumi ni roho mbaya. Kwa mchezo huu kuchagua kwangu nina roho mbaya. Sije kuona bwana yule mtoto mdogo hivi na hivi, lakini ngumi ni roho mbaya. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea. Pia ningependa kumshukuru meneja yangu Tozi, meneja yangu Kombe, pia support zao wanangu wote wa Tanga, wanangu wa Tigo, wanangu wa Kwanjeka, Chai Bora, Dozi Anoko, wote hao pamoja na wanangu wa Diwani. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunipa nafasi hii. Mungu aweze kuwaweka, karibuni sana.
Karibuni sana.
First of all, I want to thank Mafia Boxing Promotion for the opportunity, and also I want to thank coaches. Training camp is too hard. 26, 26. Yeah.
26. Make some noise, ladies and gentlemen. Okay.
26, I will be fighting against a Nigerian guy. He's a tough opponent. And also boxing fans, they want to see boxing. They want to see sweet science. So on the 26th of July, they must all go and watch boxing. There will be the sweet science there. The opponent is believing too much in power. He's like a bouncer. He's too much big. So I have to put him in school. I have a job. We have a big job with the coaches, the game plan.
Okay.
We have to make him miss. If he made more mistakes, we're going to finish him.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii kwa mara nyingine tena. Napenda kushukuru uongozi wa Mafia kwa kunipatia nafasi ya kuonesha kipaji changu katika ulimwengu wa Tanzania. Ni wengi walikuwa wananitafuta na wananijua, Au wananisikia, walikuwa hawajawahi kuniona. Mwenye kazi kaja kazini kwake. Ninaamini kwamba tutafanya kazi. Nimetumwa na jeshi langu na taifa langu nije kufanya kazi na nitafanya kazi. Napenda kushukuru uongozi wangu wa jeshi kazini kwangu. Napenda kumshukuru mkuu wa majeshi kwa kunipatia kibali, kwani bila yeye nisingeweza kucheza hii mechi. Ila nasema kwamba mwenye kazi kaja kazini kwake. Sina maneno mengi.
Kwa kunipa uzima wa afya mpaka kufika hii siku ya leo. Kitu ninachotaka kuambia tu Watanzania, mimi nimejiandaa vizuri sana pamoja na makocha wangu. Mpaka hapa tulipofikia tushamaliza mechi, tunasubiria matokeo tu. Kwa hiyo napenda kuwaalika tarehe 26 mje kwa wingi, mje kushuhudia burudani. Kuna vitu vipya vimeongezeka kutoka kwa makocha wangu. Nina vitu vingi sana. Kwa hiyo natamani nisishinde knockout, natamani nicheze raundi zote ili hivi vitu niviwasilishe. Nashukuru sana.
Kiukweli nipende kuishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na makocha wangu wote wanne, akiwepo Hamis Mwakinyo, kocha Chino, kocha Dosi na Shepherd from South Africa. Kiukweli tumejiandaa vizuri maboksa wote, kila mmoja ana hamu, na nipende kusema tu kwamba pale ambapo kwamba nimeishia basi mimi naendeleza pale pale. Wengi hamnijui, lakini hebu natamani siku hiyo mwepo mjazane kama mlivyojazana leo pale Leaders, wapi Kijitonyama, Kijitonyama pale tujazeni wote, tuje tununue tiketi kama wanavyonunua wenzetu, tufike pale kwa umoja, then mtakuja kunijua, kwa maana nahisi bila shaka itakuwa nipo katika raundi za mwanzo za buti.
Kijitonyama.
Kwa hiyo utakapochelewa kidogo tu uende
Kwa unamaanisha wawai.
yani hata ukifika saa 10 sio mbaya, hata ukifika saa 10 sio mbaya.
Asante sana kwa shukrani.
Ni katika game ambazo kwamba nimecheza mojawapo nimeishia raundi ya kwanza. Kwa hiyo mimi sianzi tena raundi ya kwanza, mimi nitaanza raundi ya pili. Hivyo utakapochelewa zaidi huenda ukakosa.
Poa.
Nipende kuwashukuru sana wote kwa ujumla, shukrani sana.
Poa, vipi?
Viwanja vya Posta, basi mabondia wote wamefanyiwa na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kitu pekee ambacho nataka niwaambie Watanzania kwamba tunakwenda kugombania mikanda takribani 8, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kama walimu, hatuhitaji kuona hata mkanda mmoja ukiondoka ndani ya ardhi ya Tanzania.
Wow, nice.
Na kwa maandalizi ambayo tumewapa mabondia wetu, napenda niwahakikishie Watanzania kwamba hii mechi si ya kukosa, kwa sababu burudani yake ni babu kubwa na viwango ambavyo mabondia wamekuwa navyo na ubora ambao wanao kwa kipindi hiki kuelekea tarehe 26 pale viwanja vya Posta, niwahakikishie mikanda yote 8 na kwenda kubaki ndani ya ardhi ya Tanzania. Watanzania, nataka niwaambie, ngumi ni mchezo mzuri sana, sio mchezo wa hatari kama wanavyoambiwa. Ngumi utakuwa mchezo wa hatari kama hujapata mafunzo ya kutosha. Lakini kwa kuwa mabondia wa Mafia Boxing Promotion wamepata mafunzo ya kutosha na maelekezo ya kutosha kwamba kwao mchezo wa ngumi sio hatari, hatari inakwenda kuwa kwa wapinzani wao wanaotoka nje ya nchi. Ninaamini kabisa na nina imani ya kutosha maandalizi ambayo wamepewa vijana wetu, wapinzani wao hawana maandalizi hayo. Kwa maana hiyo, siku hiyo watakwenda kulamba sakafu ndani ya ardhi ya Tanzania.
Makofi.
Tutarajie kikubwa sana na tutarajie mapinduzi makubwa sana na tutarajie furaha kubwa sana, kwa sababu nchi inakwenda kuheshimishwa kupitia vijana hawa ambao wametoka kuongea hapa sasa hivi. Mikanda yote inabaki, na tunataka tumhakikishie Mama Samia Hassan Suluhu, mama yetu kipenzi chetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nimwambie jambo moja mama, popote pale alipo, neno lake pale limewekwa knockout ya mama. Lile neno knockout ya mama, sisi tunataka twende tukampe heshima yake Rais Samia, na hakuna namna nyingine ya kumpa heshima yake Mheshimiwa Rais ni zaidi Ya kuona wale wote waliokuja kukanyaga ndani ya ardhi yake ya Tanzania wakiwa wanagaragara na mikanda inabaki, na mama tutampelekea mikanda ili aweze kuwa nayo. Kwa hiyo Watanzania karibuni sana tarehe 26 viwanja vya Posta, burudani ya kutosha, mabondia wako vizuri na wana hamu ya kupambana na wako tayari kupambana na wako tayari kuliheshimisha taifa. Siku hiyo ni yapatachimbika.
Viwanja vya Posta pale bane, fight iko vizuri, mabondia wameongea na waandishi wa habari, wamezungumzia vizuri pambano na kuelezea namna gani, jinsi gani maandalizi yao yako vizuri, yako tayari kabisa kwa ajili ya fight ya tarehe 26 pale ndani ya viwanja vya Posta Kijitonyama. Bane, nikiripoti kutoka Magomeni sokoni, Mafia Boxing Promotion, Dragon Kaizo, UKC. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.